Ni kwamba msemaji wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Patrick Muyaya, amesema Kongo inapambana na Rwanda katika maeneo tofauti na kwamba inatafuta haki kwa haraka. Wakati hayo yakiarifiwa, shirika la hisani la Save the Children limesema watoto takriban 375,000 wanakosa elimu na wako katika hatari ya kukabiliwa na machafuko na pia kusajiliwa na makundi yenye silaha. Joshua Charo anaripoti zaidi.
Katika mahojiano maalumu na DW, Muyaya ambaye pia ni waziri wa mawasiliano na habari wa Kongo ameituhumu Rwanda kwa kuhusika moja kwa moja na mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo, akisema wanaendelea kuzishambulia kwa mabomu kambi za wakimbizi, hospitali, kuua watu wasio na hatia na wasanii. Akizungumzia uwezo dhaifu wa jeshi la Kongo kiasi cha kushindwa kuepusha miji kuanguka mikononi mwa waasi, Muyaya ameieleza hali kuwa tete.
The situation is complex.
Hali ni ngumu, hasa unapolizungumzia jeshi la Kongo.
Don't forget that this army was built at the beginning after the fall of Mobutu when with, and then after the Sun City agreement between all et cetera, we had what you call in French mixage and brassage that we mixed all those military coming from Rwandan side, especially from MLC and from the regular army during Kabila's period.
Usisahau kwamba hali hii ilianzia baada ya kuanguka kwa Mobutu. Halafu kukaja makubaliano ya Sun City kati ya vyama na makundi mbalimbali. Tukavichanganya pamoja vikosi vyote vya kijeshi kutokea Rwanda, hasa RCD na MLC, kutoka kwa jeshi la kawaida la wakati wa utawala wa Kabila. Unapoyachanganya hayo yote, unapata kitu ambacho sio rahisi kukieleza kama jeshi imara lenye uwezo wa kupigana kwa pamoja.
And when you mix all this, it becomes something complicated.
Kuhusu uwezekano wa mkataba wa madini kati ya Marekani na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Muyaya alisema lengo la kwanza ni kutanua wigo wa washirika wao. Kama miongoni mwa washirika hao ni wa Marekani, anadhani hilo lilikuwa lengo kuu la Rais Tshisekedi. Muyaya alisema wapo pia Wachina, wa Japani na nchi nyingine kama vile India na Uswisi. Muyaya aliongeza kusema
Any interest there is, it will be, of course, discussion.
Kama kutakuwa na maslahi yoyote, bila shaka kutafanyika mazungumzo.
One thing is clear in DRC, we need, of course, to have security.
Lakini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inahitaji usalama, na kama usalama huu unaweza kutoka kwa baadhi ya ushirikiano wetu na Marekani, basi si vibaya.
If this security can come in DRC, we need, of course, to have security. If this security can come from some partnership with United States, it's not bad.
Kwa upande mwingine, shirika la hisani la kimataifa la Save the Children limesema hivi leo kwamba kiasi watoto 375,000 wanakosa elimu na wako katika kitisho cha kukabiliwa na machafuko na kusajiliwa na makundi yenye silaha. Shirika hilo limesema asilimia 17 ya shule zimefungwa katika mikoa ya mashariki mwa Kongo ambako kundi la waasi wa M23 wameyateka na kuyadhibiti maeneo makubwa ya ardhi tangu kundi hilo lilipojitokeza tena mnamo mwaka 2021. Mkurugenzi wa shirika la Save the Children nchini Kongo, Greg Ram, amesema hali ni mbaya mithili ya janga na kwamba watoto wananyimwa haki yao ya msingi ya elimu na athari za muda mrefu kwa mustakabali wa nchi hiyo uko mashakani.
Ni ripoti yake Joshua Charo, asante sana. Machi 8 kila mwaka dunia huadhimisha siku ya wanawake duniani, ambapo pamoja na mambo mengine mchango wa wanawake katika siasa na uongozi huangaziwa. Sambamba na mchango huo, pia zipo changamoto na mafanikio yaliyopatikana kwa kuwepo na ushiriki wa wanawake katika uongozi duniani kote. Florence Majani ametuandalia taarifa hii inayoangazia changamoto na pia mafanikio ya mchango wa wanawake katika siasa na uongozi.
Licha ya mataifa ya Afrika kupiga hatua katika kutambua mchango wa wanawake katika uongozi, bado kuna mapengo katika ushiriki wao hadi kufikia ngazi za juu za uongozi. Mapengo hayo yanatajwa kusababishwa na mfumo dume, rasilimali duni, mila na desturi kandamizi na sera zinazomdunisha mwanamke. Hayo yameelezwa na wadau wa masuala ya uongozi, siasa na jinsia wakati dunia ikiadhimisha siku ya wanawake duniani. Mildred Ngesa, mwalimu wa masuala ya uongozi wa mabadiliko katika jamii kutoka nchini Kenya, anasema wanawake wanaweza kuongoza kama ilivyokuwa wanaume, lakini mifumo ndiyo inayokwamisha na kuzorotesha mchango wao kiuongozi.
Ingawa tunao wanawake sasa, kama leo tunaangalia Tanzania, tunaona ni mwanamke yuko kwenye kiti cha uongozi, ila bado inatubidi tufanye kazi nyingi sana ya kuwavuta wanawake wawe katika awamu ya mbele ya uongozi, manake wanawake wanaweza, sio kuwa hawawezi, wanaweza.
Ngesa anaongeza kuwa hatima ya wanawake walio katika uongozi bado inakabiliwa na changamoto nyingi, na hivyo Afrika inatakiwa kufanya jitihada za kina ili kuongeza ushiriki wa kundi hilo katika siasa na uongozi. William Mbelwa kutoka Malawi anasema uwakilishi ni mdogo katika meza za maamuzi Na katika meza za maamuzi ndiko ambako maamuzi magumu hufanyika, ambayo mwanamke asipokuwepo basi haki zake zitavunjwa. Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wanawake UN Women zinaonyesha kuwa mpaka kufikia Juni 2024 kulikuwa na nchi 27 tu duniani ambako wanawake 28 ni wakuu wa nchi hizo. Takwimu hizo zinaeleza kuwa mapengo ya kijinsia katika nafasi za juu za uongozi hayatazibwa katika miaka 130 ijayo. Ili kuondoa mapengo hayo, Claudia Irakoze, mwanahabari kutoka Burundi, anasema Burundi inaendeleza mkakati wa kuibua wanawake wanaoweza kuwa viongozi na wenye ujuzi kwa kutumia vyombo vya habari.
Bado kuna changamoto nyingi kwa wanawake katika siasa nchini Burundi na Afrika kwa ujumla. Tarehe 8 Machi tunaendelea kuhamasisha na kukumbusha uongozi wa kisiasa. Tuko tayari kuwakilisha na kuongoza kwa ajili ya mabadiliko.
Rubitsai Nhundu, mshauri mkuu wa masuala ya demokrasia wa taasisi ya kimataifa ya siasa na uongozi IDEA, anasema changamoto kubwa inayokwamisha ushiriki wa wanawake katika siasa na uongozi ni mfumo dume. Anasema ubaguzi unaanzia kwenye vyama vya siasa ambako demokrasia ndani ya vyama hivyo inaanza kumtenga mwanamke.
Leadership and decision-making processes and positions have been so commercialized in Africa, such that they're no longer about representation.
Uchaguzi katika vyama vya siasa umegeuka kuwa biashara. Kwa sasa uteuzi wa wagombea haulengi uwakilishi, bali ni nani mwenye pesa na nani anaweza kununua uwakilishi.
It's now about who has the nomination or to pay for the nominations.
Kwa Tanzania, ushiriki wa wanawake katika siasa na uongozi umepiga hatua ambapo mpaka sasa Tanzania ina rais wa kwanza mwanamke Samia Suluhu Hassan, kuna spika wa bunge mwanamke Tulia Ackson ambaye amemrithi Anna Makinda aliyekuwa spika wa kwanza mwanamke, na wapo mawaziri mbalimbali wanawake katika baraza la mawaziri. Florence Majani, DW, Dar es Salaam.
Wakati mwafaka kabisa tunapojiunga na mwenzangu Babu Abdalla aliyeko katika pitapita za mtandaoni. Babu, mambo vipi?
Tatu, mambo mazuri, sijui upande wako kwema huko.
Nashukuru kama unavyoniona.
Ijumaa ya kwanza hii ya Ramadhani kwa resma, saumu ipo.
Na kwa Resma pia, sio? Aha. Ipo sana. Mitandao inasemaje Babu?
Naam, sasa Tatu, kwenye mitandao tunaanza nchini Kenya kule ambapo taarifa inayovuma mitandaoni nchini humo ni kuhusu kisa cha mwanamke mjamzito mwenye umri wa miaka 27 aliyekamatwa na hatimaye kufungwa jela kwa kuchezea kamari ya shilingi 200,000 pesa za Kenya. Hizi pesa zilikuwa ni pesa za chama. Aha. Sasa huyu mwanamke alitakiwa kuzihifadhi hizi pesa kwa sababu alipewa jukumu la mweka hazina, lakini baadaye akaamua kuzichezea kamare.
Aha. Aha.
Sasa
Labda alikuwa na akili mbili hapo, labda alikuwa anajaribu tu kuongezea chama pesa za ziada.
alijuazi
Aha.
Sasa mwanamke huyu Dorothy Katulu aliye na ujauzito wa miezi 7 alitupwa katika gereza la wanawake la Lang'ata mjini Nairobi baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 3 jela kwa kosa la kula pesa za chama.
Mhm.
Tatu, uko kwenye chama wewe?
Vyama niko sana. Lakini tuwaamini kazi na yetu.
Sasa
Bila shaka ni ripoti ambayo imeibua maoni mengi sana.
sana hisia mseto sana nchini Kenya. Jacqueline Mweni huyu anasema wacha tukio hilo la Dorothy Katulu liwe funzo kwa wengine wanaopenda kula pesa za chama.
Lakini Babu, aha, huyu hakula, alikuwa yuacheza, labda angefanikiwa angerudisha katika chama, angekuwa amekisaidia chama, labda mwangalie na upande wa pili pia, sio?
Ndio kula huko.
Aha.